Ya leo tarehe 14 nimekuwa miongoni mwa waliojitokeza kuweza kuomba ridhaa kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nafasi ambayo kwa mujibu wa katiba ipo wazi, na nimefanya hivyo kwanza kwa kutimiza jukumu langu la kikatiba kama mwana CCM, kijana wa Chama cha Mapinduzi, mwana Mbeya, mtu anayekipenda Chama cha Mapinduzi kweli kweli, ambaye zaidi ya nusu ya umri wangu nilionao sasa umetumika kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo basi nimeona wakati huu ni wakati mwafaka, sio kwa wakati ule ambao tunasema vijana ni taifa la kesho. Sasa hivi ni vijana wa taifa la kesho, lakini wakianza na leo. Kwa hiyo nimechukua fomu leo na nitairejesha kuomba ridhaa ya chama changu. Pamoja na hayo, ninatambua dhahiri kabisa pasipo na shaka kwamba kuna jukumu kubwa mbele yangu endapo nitapewa ridhaa na vikao kuweza kugombea. Kuna majukumu ya kufanya. Jukumu la kwanza na la msingi ni kusababisha kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara ndani ya mkoa wetu, imara kiitikadi, kupata nguvu ya wanachama. Maana chama chochote cha siasa ni watu. Tunahitaji watu zaidi ya 2,900,000 wa mkoa wa Mbeya, tunatamani wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na ili waweze kufanya hivyo, na sababu nyingi zipo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, miradi mingi imefanywa kwenye mkoa wetu, mabilioni ya shilingi yanakuja ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya elimu bure, pesa zinakuja kwa ajili ya afya, na juzi tumejengewa tu hospitali ya rufaa ya wanawake kubwa. Serikali ya Mama Samia imeleta pesa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mradi mkubwa wa maji wa bilioni takriban 50 kutoka Kiwila unaanza kujengwa. Tumepewa zaidi ya kilomita 36 za barabara njia nne kwenye mji wetu wa Mbeya. Mabilioni ya shilingi yanakuja hapa. Sasa tutulie, tuache chama chetu kiharibike? Tunapaswa tupatikane vijana wa kuweza kusema, kusimamia na kuhakikisha maisha ya Watanzania wanaoishi Mbeya wanaendelea vizuri. Uchaguzi utakaofanyika sio uchaguzi wa kuziba nafasi, ni uchaguzi wa kumtafuta kiongozi atakayekuwa kiongozi wa siasa za mkoa wetu wa Mbeya, na vijana tupo tayari, na anaendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wapo huku wanatamani kuja kugombea waje tuungane.